Chama cha Mapinduzi Zanzibar CCM kimesema mshauri wa rais mstaafu Bwana Ali Mzee ana mchango mkubwa katika ustawi wa demokrasia na ujenzi wa umoja wa kitaifa kwa wananchi wa Zanzibar chini ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hayo yameelezwa na katibu wa kamati maalum idara ya itikadi, uenezi na habari Mbeto Hamis Mbeto alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumtembelea ndugu Ali Mzee ambaye amelazwa katika hospitali ya Rahma mkoa Mjini Magharibi kutokana na kusumbuliwa na matatizo ya kiafya.
Mazumuni ya hii sisemi ni ziara, ni kuja kumdawia hali mzee wetu. Nimepata taarifa kwamba mzee Ali Mzee amelazwa na hakuna mtu asomjua nchi hii mchango wake mzee wetu. Ametoa mchango mkubwa tu kwenye nchi yetu, lakini hata kama watu hawajui, moja kati ya nafasi ambazo alizozitumikia ukiacha mshauri wa Mheshimiwa Rais, lakini mwakilishi wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wakati ule Dr. Shein, lakini huu pia ni mmoja ya wajumbe wa ile kamati ya maridhiano kabisa, ambao sisi kama Chama cha Mapinduzi tunathamini hayo maridhiano ambayo mpaka leo mnaiona Zanzibar hii imetulia, basi wao ndio mchango mkubwa wa hii GNU mnaiona iko hapa. Na ukiacha hapo, lakini ni miongoni mwa waasisi wa Chama cha Mapinduzi na Afro Shirazi kabisa. Sasa ni kwa kweli mimi nilipopata taarifa kama mzee wetu amelazwa, basi tukaona basi tuje kumjulia hali na kumwombea dua, lakini nashukuru Mungu tumemkuta anaendelea vizuri, na Mungu amjalie afya yake izidi kuimarika ili tuendelee kuchota hikma na busara zake, kwa sababu watu kama hawa kuwa nao kwenye nchi ni hadimu sana. Sasa kwa kweli mimi nimekuja Pacific niliposikia amelazwa kuja kumjulia hali, kumwombea dua na kumwombea Mungu apone haraka kabisa. Hizi nafasi tuliokuwa nazo sasa hivi walikuwa nazo wengine kabla yetu. Sisi tuna jukumu kubwa kujifunza kwao, lakini pia kuwatembelea. Bado hawa wazee wana hazina kubwa. Kama tunataka tufanikiwe, basi wazee wetu hawa ambao bado wao wako hai tuwatembelee na kuchota zile hikma na busara zao kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Amesema Bwana Ali Mzee alifanya kazi kubwa ya kufanikisha kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar akiwa mwenyekiti wa kamati ya maridhiano yaliyoanza marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kwa upande wake, mfanyabiashara maarufu Zanzibar na kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Saleh Mohamed Saidi amesema amemfika kumjulia hali Bwana Ali Mzee baada ya kupokea taarifa ya kuwa amelazwa katika hospitali ya Rahma na kushukuru kwani anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu. Amesema Bwana Ali Mzee ni mwanasiasa muhimu katika ustawi wa jamii, demokrasia na umoja wa kitaifa kwa wananchi wa Zanzibar.
Nimekuja kumtembelea mzee wetu Bwana Ali aliposikia anaumwa, na najua watu wazima wakiumwa inabidi tuwawahi kuwaangalia, hatujui vipi, lakini tumekuta yuko katika afya nzuri, anaendelea vizuri na anategemea kutoka. Tuendelee kumwombea Mungu, maana Bwana Ali ni mtu mmoja maarufu, lakini pia ni muhimu sana katika serikali yetu.
Viongozi wengine waliofika kumjulia hali Mzee Ali ni pamoja na Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Karume, Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu wa Rais Othman Masoud, Kamishna wa Polisi Zanzibar, mwakilishi wa jimbo la Mwera Mihayo Juma Nunga na mshauri wa chama cha ACT Wazalendo Mansur Yusuf Himid.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.